Ngoja nikwambie kitu fulani. Sio time ya hiyo. Watu hawatanielewa. Nilikuwa nataka kuongea na nchi, taifa. Ama niongee na taifa nisaidie. Wataelewa kweli? Si mtu asaidie taifa hata kama haitaelewa. Si ndio? Kuliko kunyamaza na ukweli. Si ndio mami? Now, mami uko na miaka mingapi sasa? 40. Nisalimie. Tunaweza ongea sasa. Unakumbuka wakati tulikuwa tuko shuleni, tulikuwa tunafundishwa patriotic songs pamoja na national anthem. Tulikuwa tunafundishwa how to become patriotic citizens. Kuna mtu anakumbuka? Tunafundishwa hata mzazi, mtu mzima akiingia kwa nyumba simama, si ndio? Usiketi kwa kiti mtu mzima akiwa ameingia na hakuna kiti, hata kwa basi. We had a lot of respect. Then nyimbo tulizokuwa tunaimba were patriotic songs. We were taught how to love our country. Ni kweli mami? Uwe bora uko primary, uko secondary. Patriotic songs, how to love your country. The songs you sing about Kenya, the songs you sing about the presidency, unafundishwa how to debate. Amen. Mimi nikuulize, ikiwa watoto wa shule primary na secondary wanafundishwa kuimba the president must go, kesho tutakuwa na generation aina gani? Mtu anaelewa kile kitu nafundisha? We are becoming unpatriotic and we are teaching our children bad manners. And maybe ni mimi Ezekiel, I'm taking advantage of hopelessness in the society and a vacuum between parents and children to teach children bad manners. But remember, one day I will become a leader and I will lead people whom I taught bad manners. Na nikishafundisha huyu bad manners, si unaona vile namfundisha hivi? Nikishamfundisha vile mamake ni mbaya, babake ni mbaya. This is me, this is Ezekiel speaking. Please, don't take me in a negative manner. Zile nyimbo yatakikana tufundishe watoto na zile plays yatakikana drama, those plays must be solution based and patriotic dramas. Let us not teach them how wrong the parent is, the pastor is, the president is. The only person who understands is the young person. Umenielewa sasa? Najua mimi naangalia nchi yangu kwa machozi, sikudanganyi. Naangalia nchi yangu kwa machozi. Nchi hii saa zingine naangalia kwa TV kwa machozi. How a young girl like this does not understand her father, na haelewi pastor wake, na haelewi rais wake, na haelewi society wake, na hawa watu hawawaelewi. Then This drama inaenda kwa kiwango ionyeshwe. Do you know what you are doing? You are telling this young girl, your father is a fool, your pastor is a fool, and your president is a fool. You are the only person who is learned and you are the only wise person. Now, maybe sasa I'm 40s. I would like to become a president. Na nishamfundisha these old people are fools. Si ndio? Huyu atachukua kitambulisho. Si ndio? Anaenda kupiga kura. Any person in leadership is a fool except her. Na naenda kunipigia kura, alafu nirudi nimwambie mimi niko sawa. Anajua the president is a fool, pastor is a fool, father is a fool. Mimi peke yangu ndio niko na akili. Na watakukujia kwa njia mbaya kuliko sasa. Turudishe nchi yetu kwa njia ya watoto wetu kujijua, kujua heshima, kuheshimu wazazi, kuheshimu kanisa, kuheshimu Mungu na kupenda nchi yao. Hizi nguvu zote tunafundisha nao watoto vitu vya maandamano. Si tuende tutoe ile sheria imewekwa pale kwa sheria ya ushoga. Nchi yangu naiangalia kwa machozi nchi. Unakuta imeandikwa Gen Z raised on social media or by social media. Si ni kweli? They are young, they have now become people. Lakini jamii, wewe baba umefanya kazi 10 years ujenge nyumba nzuri, si ndio? Umefanya kazi 20 years ufikie pale umefikia. Hii nyumba iko kwa TV ama iko kwa TikTok. TikTok. Huyu mtoto mdogo anajua kwamba mtu hawezi kuwa na nyumba nzuri ila kwa kuiba peke yake pesa. Si hivyo ndivyo amefundishwa kwamba wote wameiba, hata mwenye haki amefanya nini? Ameiba. Huyu mtoto anatamani kuwa na nyumba nzuri na haukumfundishe principles of success. Tutakuja kuumiza hawa vijana na tutakuja kuhukumiwa vibaya. Sisi, mtoto wangu, unaona sisi tu tulifundishwa jinsi ya kupenda nchi yetu na kuheshimu wazazi wetu. Hiyo ndio maana unaona wengine wetu tunaweza tukaishi hivi. Tulifundishwa nyumba ya Mungu ni ya heshima, hata kama babako si pastor. Tulifundishwa viongozi wakikosea kuna forum of approach. Tulifundishwa hivyo. Wala sisemi kwamba watu wasitetee haki yao, lakini mtoto wangu, kuna watu wana take advantage kwamba hamuna mwongozo bora. And those people are feeding you with bad information. Na watoto wao hamuwaoni. Kuna mtu anajua naongea ukweli? Hamuoni watoto wao. Watoto wao wako ng'ambo. They are using you. Mtoto wangu, nisikilize. Kama vile nimezaa, ndivyo babako amezaa. Na kufundisha kutoka moyoni. Nataka mtoto wangu aishi, nataka we pia uishi. Ikiwa hao watu wanamaanisha kweli, wachukue watoto wao pia waingize barabarani. Na kama ni kweli wako na haki, Wawe kama baba zetu. Baba zetu hawakupigwa tear gas ndani ya gari, walikuanga nje. Naongea ukweli. Ndio maana baba zetu walishikwa wakawekwa Nyayo, ile nyumba ya Nyayo. Hawa wa leo wanafanya maandamano ndani ya gari. Wale walio nje ni nyinyi. Mtoto wangu, mwanangu, Mungu akufungue akili na ufahamu, uishi mpaka uwe rais wa nchi hii. Nakusaidia. Unaona ile TikTok, nipe ile simu yako. Unaona hii TikTok, mtu anapiga picha video, alafu anaanza kudondoa sura yake, anatoa pimples nini, anatengeneza mdomo wa uongo, macho, na anacheza. Ni kweli. Na mtu akimuona anafikiria ni wa kweli. Now, hii TikTok kuna watu ambao wanatengeneza content. They can talk mpaka waka raise tempers. Anatafuta content. Hajali kama itasababisha nchi kuchomeka. Anatafuta content. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Tunakuambia tutakuja, tutakuja. Anatafuta content. Ye mwenyewe hakuji. Ukishasikia anapanda roho ndani yako, anakuacha hapo na hiyo content. Wewe utasema leo, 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 ni leo. Ukienda umeumia, yeye hayuko tena, amekuja tena kwa TikTok. Si tulikwambia tutawakamia. So huyu mtu anakutumia, huoni mtoto wake. Wengine ni viongozi wa kisiasa, huoni mtoto wake, hata hujui mtoto wake ni nani. Mtoto wake ako UK University. Wewe ndiye anakwambia tokeni, tokeni, mtoto wangu. Ishi. Natamani uwe rais wa nchi hii siku moja.
Amen.
Ishi. Hiyo ndio maana unaona nakasirika na babako anakasirika. Hatuna mtu mwingine. Nyinyi mkishaumia, sisi tunaenda wapi? Imagine sasa tutakuwa tuliishi bure. Fikiria vile nitalia, wewe uko, yule hayuko. So ukiona saa zingine ulikuwa unataka kwenda mahali, nimekasirika, nikakwambia hakuna, usikae hapo, keti hapo. Na nimekwambia usitoke hapo, kaa hapo. Ujue ninajua utaumia pale, ili uishi kesho, nisikie tu mtoto wangu. Natamani nikizeeka uniletee wajukuu. Sawa mama? Nikizeeka uje unitembelee ukiwa unaendesha gari lako. Nikizeeka nisikie usiku hizi unafanya kazi UK, wewe ni daktari, umefanikiwa, urudi huku, uwe hata governor, uwe hata muinjilisti kama mimi, uwe hata rais. Nitasema mwanangu, nilikufundisha. Sawa? Nimekusaidia.
No.
Sasa baba ni mzuri.
No.
And you know how to enjoy your youth now.
Yes.
It must have a limit. La sivyo, because you are adventuring, it is very easy to make a mistake. Now, you can, at 16, you can feel lovable. You can feel. Then when you feel lovable, wewe uko na miaka mingapi? 29. Huyu mtu hata kuhurumia kwamba uko 16. Ye, sikudanganyi. Huyu mtu ameokoka hapa tu. Huku nje hakuna uokovu. But mimi nasema mtoto wangu si wa kupendwa jameni sahi. Sahi ni wa kusoma. Daddy haelewi kwamba we need to tuwe na ma friends, tuna chat na wao. Kwa sasa uwe mjinga kidogo ili kesho uwe mwerevu. Nimekuomba mtoto wangu.
Amen.
Sawa.
No.
Na ninawaombea awe mwalimu awe nani, awafundishe how to be patriotic. This country will be built by patriotic people, not people who hate the country. I know one day you will be an evangelist, you will be a doctor, you will be a politician. This country will be built by patriotic people, not people who hate it.
If you want to be a father and you hate me, can you become a good father? You want to be a mother and you hate your mom. Can she teach you how to become? Siku moja nilienda nchi nyingine. So nikakutana na cabinet secretary wa nchi hiyo. Akaniambia, "Pastor, rais wangu ameniita akaniambia sisi tuliundwa wakati wa kutafuta rais tulikuwa tayari tumetengenezwa. Nyinyi fanyeni bidii muundwe, wakati wa kuwa rais tuwe na mtu wa kuachia. But you must have the spirit to love your country ili uachiwe." Sababu rais ama kiongozi huumia kwa ajili ya nchi yake. Kiongozi can make a good decision whether people do not like it or not, ili baadaye wataelewa ni uamuzi mzuri kusaidia nchi yake. Mtoto wangu, umenielewa? I'm not a politician. I'll never get into politics, but sometime I cry. Wewe ukiwa unaona wale watoto wanapigwa tear gas, wale walikuwa wanaenda ku act drama na wanaimba "President must go." Nani alifundisha mtoto wa miaka 13 kuimba vitu kama hizo? Unaona hizo incitements? Sinaongea vizuri ukweli? Okay, wewe ukiona nakasirika, si uchukue mtoto wako aenda andamane huko. Unaona mimi nafanya vibaya. Imagine mtoto that young, that tender age, ameanza kuchukia viongozi wake akiwa university. Because I must love you as my leader in order to learn from you. Umenielewa mama? Mtoto wangu nalia saa zingine, nchi yangu. Mimi hakuna siku nitaenda na upepo. Nitaenda na ile barabara ya Mungu. Hakuna siku. Tangu munijue siendangi na nyinyi, na hiyo barabara yenu inakuanga mbaya. Kuna mtu anakumbuka? Nimekuongelesha, lakini nimeongelesha the youth. Huyu ndugu huenda hana kazi. Alafu mtu atakuja kumwambia hauna kazi kwa sababu yule mtu amenunua shamba kubwa, amechukua mashamba, ndio maana huna kazi. Huyu ataenda kuchukua panga kwenda kukata yule mtu amenunua mashamba kwa sababu ndio maana hana nini? Kazi. Haambiwi ukweli. Si ni kweli? That's how people are being misled. Why is Zimbabwe poor? Kwa sababu viongozi walioingia Zimbabwe walichukia wazungu. Waafrika hawakuwa na training ya kufanya ukulima. Wakatoa wazungu kwa mashamba, wakabaki na mashamba. Hawana pesa, hawawezi kufanya ukulima. Zimbabwe sasa ni maskini. Mnanielewa lakini? Oh, wamechukua mashamba yetu, watowe, watowe. Mnatoa hao wazungu mkigawia Waafrika ambao hujamfundisha na hana pesa ya kufanya hiyo kazi. Ako na ekari 800, ataanza kuuza uza uza uza, maana haukumtrain. So hawa watoto tunahitaji kuwa train how to become future leaders, not future rebels. And we have to teach them patriotism. Future leaders, not future rebels. Patriotism. Nikiwa nafundisha huyu huduma, ni lazima kwanza nimfundishe kuheshimu mchungaji yeyote yule. Unanielewa sasa? Oh, msichana wangu rudi hapa. Si niendelee kufundisha hata kama wamekasirika. Anataka niwaombee wapone, watapona tu. Huwa ninawaambia heshimu mchungaji yeyote aliyekutangulia. Si huwa nafundisha hivyo? Anaweza kuwa mbaya, ukijua ni mbaya, tumia hekima, maana huyo ni mzazi wako wa kiroho. Na mimi ninawafundisha kwamba leo hii Tuwaheshimu waliotutangulia, ndio angalau na sisi pia tupate nafasi yao. Ikiwa babako ni msherati na wewe ukaamuka kumtukana babako, nani mjinga zaidi? Niambie mama, babako ameenda kwa mpango wa kando, wewe ukamwambia wewe mzee hauna akili, nani amekupeleka kwa huyo mwanamke? Nani hana heshima?
Mimi.
Ha?
Mimi.
Basi tukiweka vijana wetu wakitukana viongozi wetu wa kidini na viongozi wa kisiasa, inamaanisha tunawafundisha kukosa heshima. Kitambo wawe watu wazima, watoto wao watakuwaje? Na hao nao waambia watukane viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa, ndio watakuja kuwa viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa. Tayari wana matusi, tayari wako na hiyo. Kutakuwa na nchi kweli? Mumenisikia? Lakini mi najua nchi hii mambo yameoza, watu wote wanafikiria oh, hapana, kwisha kwisha kwisha, mpaka hata ile ambayo yatakana iwe hai kwisha. Ikiwa mimi nianze kutukana Bishop Mwiru, nimtukane Apostle Ng'ang'a, nimtukane Dr. Lai, nimtukane Bishop Hata Kitonga, yani ni mimi tu au hakuna, ni mimi ndio nimeamuka saa hii, nitakuwa kijana mzuri kweli? Hivyo hivyo na watoto wetu na ndugu zetu na sisi tuache kutukana viongozi wa kisiasa, ili na sisi Mungu atupe hizo nafasi, maana tutaonekana watu wenye hekima tukiwaheshimu. Mwenye hekima ndio atapata hiyo nafasi, sio mwenye matusi. Mwenye hekima anaheshimu viongozi, japokuwa kiongozi anaweza kuwa si mzuri, but how do you handle your father when he is not in good shape? Na mimi nikipata nafasi ya kuwafundisha hawa, baba, mami, uko na miaka mingapi?
50.
50. Wewe?
25.
25. Wewe?
40.
40. Sasa huyu ni mamako, hakuna vile huyu anaweza kuwa dadako, ni mamako, si ndio? Mama, ikiwa babake huyu tuseme alikuwa bwanako, ameanza kutembea nje, utaketi na mtoto na kumwambia vile babake ni mzinzi? Ha? Utamwambia hata kama babako amelala nje, huyo ndio babako, na uwe na heshima, sababu siku moja utakuja kuwa baba, si ndio? Nasi tufundishe vijana waheshimu viongozi, maana kesho wao ndio watakuwa viongozi, ili Mungu awape hekima ya kuongoza hawa wadogo, sababu kikombe unachopimia ndicho utapimiwa wewe. Sikudanganyi, saa hii nikijifanya mimi tu au wachungaji waliotangulia hakuna, ujue mimi nimepotea. Leeni nchi hii kwa njia hii, na hii nchi itakuwa nzuri. Leeni nchi hii kwa njia hii, nchi hii itakuwa nzuri. Waliotuachia injili hawakutuachia wakitukana baba zao. Sasa sisi hatuwezi kutukana baba zetu, na ninafundisha wanangu wa kiroho wasije wakatukana watu wazima, ili Mungu aendelee na hiyo roho ya utulivu na hekima. Yawezekana amefanya makosa, there are forums for that. Si mmenisikia watu wa Mungu? Hey, jameni, Ezekiel, nani atanisikia kwa nchi hii? Nani atanisikia? Nchi ambao matusi ndio heshima, uuaji ndio uhai, madharau ndio mtu kuwa mjasiri. Mtu akiwa na hekima na akatulia anaonekana mjinga, lakini naamini kwa hii generation hii Mungu atachipua wenye hekima. Asante. Karibu.
Msichana wangu, umesaidika mami. Kwa hivyo ukitoka hapa utafanyaje na baba?
Nitaenda kumwambia pole na nimebadilika.
Nipe high 10.